Hiyo kipindi chote hiki cha Mzee Mwinyi kilikuwa ni cha mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo kama ni ya kuzungumza kwa jumla ni kwamba ugumu ule wa kufanya mabadiliko. Mjue nchi yetu mpaka wakati huo itikadi yake, sera zake ilikuwa ni ujamaa. Sasa unakuja unalazimishwa ubadili, kwamba ubadili. Sasa kudili na mindset ya watu nazungumza, haikuwa rahisi kubadili kutoka command economy kuja kwenye free market. Haikuwa rahisi ikafanyika. Ilikuwa ni ya chama kimoja. Haikuwa rahisi kutoka kwenye mindset hii demokrasi ya chama kimoja kwenda kwenye demokrasi ya vyama vingi. Ni kipindi kilikuwa cha mabadiliko na haikuwa rahisi kwa sababu na wakati mwingine ilikuwa msukumo mkubwa kutoka nje, sio hapa, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Mimi kwa wakati mwingine na nikiwaambia watu hawaamini, ingawa Mzee Mwinyi alinisaidia katika kitabu chake alimention ile. Baada ya miaka 5 nilimwambia rais, basi tafuta mtu mwingine. Baada ya miaka 5 ya waziri mkuu nilikwenda kwa rais nikamwambia, mzee, mimi nadhani ungeacha nipumzike. Nipumzike, pamoja na kwamba alikuwa anataka niendelee, maana nilikuwa nawaambia watu wanafikiri labda sasa. Bahati nzuri yeye akaandika kwenye kitabu chake kwamba alitaka aendelee na mimi, ni mimi niliomba kupumzika. Haikuwa kazi rahisi, maana nikiona hawa watu, kuna watu labda ndio hiyo binafsi. Sisi ilikuwa unaona kazi kama unaiweza fanya, kama huwezi acha nafasi ile. Ilikuwa hivyo. Hata wale watangulizi, ukiona Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 77. Inafika mwaka 80 akamwambia Mwalimu, tafuta mtu mwingine, mimi nahitaji kupumzika, kuangalia afya yangu. Akatoka. Ni yeye mwenyewe aliomba asiendelee. Mwalimu alitaka aendelee naye. Na hata baadaye alibidi tena amrudie. Baada ya miaka miwili sasa akarudi tena kwa Sokoine. Wakati ule alisema ni kama Kawawa alikuwa waziri mkuu, anatoka huko anakuja amepewa waziri mkuu kisha anakuja kumpisha Mwalimu 62. Nasema ni hiyo kwamba kama unafanya kazi na unaona unaiweza, endelea. Kama unaona imekuzidi, ni vizuri zaidi kusema hebu tafuteni mwingine aje afanye kazi kwa manufaa ya taifa. Nasema sio tukio moja. Wakati nilipokuwa katika utumishi wa serikali ilikuwa ni mengi tu, na wanasema kipindi kile nilichokuwa waziri mkuu, kipindi chote cha miaka 5 tulikuwa katika hali ngumu zaidi, ngumu sana, na wakati wote, maana tumeingia, hatukuwa na uwezo, hatukuwa na fedha za kigeni, kwamba baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuvunjika, ilibidi tuanzishe mashirika mapya. Ilichukua fedha nyingi. Then ikaja vita ya Uganda mwaka 78, ikafanya tukatumia nadhani reserve yetu yote ya foreign exchange kwenye vita. Mwaka huo huo 79 Bei ya mafuta ikapanda. Kwa hiyo tumeingia, hali ilikuwa mbaya sana. Hatuna mafuta ya kutosha, hatuna bidhaa madukani kwa sababu hatuna uwezo wa kununua kutoka kule. Kuna njaa. Sasa ilikuwa ni kuhangaika kipindi chote kile, ilikuwa ni kurekebisha mambo. Ukiangalia katika historia ya nchi yetu, kwa maendeleo haya ya vitu, kipindi kile hakikuwa na maendeleo ya vitu mengi, ilikuwa kurekebisha haya. Kipindi kile na actually kuanzia nilipokuwa mwanasheria mkuu na waziri wa sheria, maana ndio matatizo yapo, lakini yanatokea. Kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipovunjika, mimi ndio nilikuwa mwanasheria mkuu. Inabidi sasa tuanzishe mashirika mapya. Katiba, mnaizungumza katiba ya 77, unaiona jambo la kawaida hilo, lakini wakati nilikuwa mwanasheria mkuu tulipewa mwezi mmoja wa kuandika katiba, kwamba limezungumzwa kisiasa mpaka chama kimeamua tunakuwa na katiba mpya. Sasa sijui kama niseme ni chama ama vyama, kwa sababu wakati ule nilikuwa na TANU na ASP. Amfanye hivyo mwezi mmoja. Mjue katiba hiyo iliandikwa mwezi mmoja na kwa Kiswahili. Katiba tuliyokuwa nayo kabla hapo ilikuwa ya Kiingereza. Ile ilipa matatizo, ika-affect afya yangu, kwa sababu ilikuwa nakwenda ofisini saa 1:30, natoka saa 6, saa 7, sipati chakula, lakini tukaikamilisha. Wakati nikiwa waziri mkuu kulikuwa matukio mengi tu. Juzi juzi hapa nilikuwa naangalia mafuriko ya Hanang. Nilipoyasikia tu, yani nilikumbusha yaliyotokea Lindi na Mtwara mwaka 90. Nilikuwa waziri mkuu wakati huo. Nimekwenda nikaona madhara yaliyotokea, ukiacha ya miundombinu, madaraja makubwa yamechukuliwa na maji, lakini nyumba za wananchi, mashamba yao. Nimefika Ndanda pale, Ndanda hospitali pale, padri ananitembeza pale, ananionyesha mahali ambapo pako wazi kabisa, anasema hapa kulikuwa na nyumba. Kulikuwa na nyumba hapa, na pale kulikuwa na nyumba ya bruda wetu mmoja, imechukuliwa na yeye pamoja, yuko humu humu, lakini hatujui yuko wapi. Ilikuwa ni moja wa, na tulipoteza watu zaidi ya 50 kwa mafuriko yale. Kwa hiyo